Nyama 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 nyama. Mwanangu, sasa hivi wewe umekuwa, wewe ni malkia. Sasa inabidi upulize. Malkia wa kuitaka mizimu kutakasa, puliza tena, weka, puliza tena mara tatu, puliza. Sasa tukitoka hapa unabidi tuende Sumbawanga. Wapi? Ukakabidhiwe cheo kwa wakuru, kwa wakuru. Ndembo twabina, ndembo wachawi lelo, ndembo wachawi, ndembo wachawi, wachawi kalijajaja, wachawi kalijaja, ndembo twabina, ndembo wachawi lelo, wachawi kalijajaja, wachawi kalijaja. Umekuwa mwanangu, umekuwa.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Vipi heri?
Ah, heri sio heri.
Naam.
Hivyo hivyo tunashukuru Mungu tu.
Kwanza pole sana kwa msiba.
Asante sana.
Tuko wote toka jana au ndo mengi leo asubuhi?
Yaani unavyoona mguu ndo umeingia sasa hivi, unaelekea huko kwenye msiba.
Kuna maanisha hata kuzika hujawahi.
Ah, unasemaje sijawahi kuzika?
Dada yako amezikwa leo saa 4 na ikiwa toka jana umetangaza kuzika itakuwa leo saa 7. Mimi saa 4 nakuja kuleta taarifa nyumbani kwangu na vijana kwamba shekhe leo tumezika saa 4 asubuhi.
Yaani dadangu mimi tayari ameshazikwa.
Kashazikwa.
Ah, wanamzikaje dadangu mimi sijafika? Kuna ndugu yangu yote alikuwa yuko msibani?
Lakini wale ndugu wa kwenye nyumba yenu pale mlioacha, wale msibani walihudhuria. Lakini ndugu wa kutoka nyumba nje ya kutoka nyumba ile, wale wa kijiji cha pili mpaka nyinyi wa mjini, hakuna hata ndugu yako mmoja ambaye aliwahi msiba.
Hizi sasa dharau. Yaani dharau, mimi nimemwambia kabisa niko njiani nakuja. Wao wameshindwa kunisubiri. Wameshindwa kunisubiria tu. Hizi dharau. Kwa nini wanamzike?
Walikuwa na uwezo wa kukusubiri, wangeweza kuzika hata saa 10. Nyinyi ndugu wote msiba mngewahi kuzika. Pia walikuwa wanaweza kuzika hata kesho. Lakini wangechelewaje kuzika ikiwa na jambo lao? Kwa mambo yao yasingekamilika. Ndio maana akawahi kuzika kabla nyinyi ndugu hamjafika kuja kuharibu utaratibu mwingine.
Jambo lao. Jambo gani?
Msiba jana ulipotokea, Sheikh Zua alikuja mpaka nyumbani kwangu. Na nikamwahidi kwamba nitakuja nyumbani, ila sikufika msibani wala sikuhudhuria makaburini kwa sababu najijua nikiweza kufanya kitu kibaya katika ile familia. Wewe ni mwanaume, najua unakaba, unaweza kujizuia. Dada yako akufa, mama yake mkwe pamoja na wifi yake, mama Zua pamoja na dada yake Zua, ndio waliomweka msukule dada yako. Na kama unamhitaji dada yako, mimi ninaweza kukusaidia. Naomba nitafute.
Auzu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sheikh Zua, Mwenyezi Mungu anasema kullu nafsi zalikatul mauti, hakika kila nafsi itaonja umauti. Kwa hiyo nikusie na niusie nafsi yangu kwa kubaliana na haya maandiko ya Mwenyezi Mungu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kila mpango wa Mwenyezi Mungu huwa sio mbaya. Na ndio maana leo Zua kuna watu wanakufa, kuna watu wanazaliwa na kuna watu wanaoa. Siku leo bwana Zua watoto walikusanyika kama hivi tulivyokusanyika hapa, lakini tulikusanyika kwa tofauti. Wengine walikuwa wanacheka, wengine wanacheza, wengine walikuwa pika tukala. Yale yote ni makusudi ya Mwenyezi Mungu. Lakini tizama leo watu wamekusanyika hapa kwa ajili ya kwenda kupumzisha kiumbe ambacho Mwenyezi Mungu ameamua kukichukua. Sijui umeelewa eh? Kwa hiyo hizo zote ni ibada, Sheikh Zua. Na hiki kipindi ndicho kipindi cha kumwombea mke wako. Ndicho kipindi cha kumwombea mke wako.
Karibu ndugu yangu.
Shemeji. Asalamu alaykum.
Bwana. Subiri akili mbili. Yule shemeji yake yule.
Namtaka dadangu.
Shemeji, dada yako tushamzika,
Mnamzikaje dada yangu nikiwa mimi sijafika?
lakini sheria ya dini tunatakiwa tumzike mtu mapema sana, na hata mama pia alilazimisha tumzike mapema na hakuweka hata matanga. Ndio maana unaona watu wachache. Shemeji yangu,
Dada yangu mimi hajafa. Dada yangu yupo hai.
shemeji, umepatwa na nini? Dada yako ameshafariki na tumemzika.
Namtaka dada yangu. Namtaka dada yangu shemeji.
Kaka, umefika pale msibani umeshinda hata kusalimia. Sawa, umemchukua shemeji yako kukulu kukulu mpaka pembeni, yaani kwa mnaongea nini muda wote?
Mimi siwezi kukaa sehemu ambayo watu ni wanafiki.
Unasemaje wewe?
Wale ni wanafiki. Usione wanalia vile wanajililisha. Ukweli wote wanaujua.
Una maana gani?
Ndugu yetu sisi yupo hai.
Sikuelewi.
Hajafa.
Kaka, mbona unanifumbia fumbia maneno? Nifumbulie basi nijue unachomaanisha.
Yule mama yule uliokuwa umekaa naye karibu pale, yule mama ni mchawi.
Kaka, mbona unawadhania wenzio upumbavu kama huo? Wewe una shida gani mpaka unamwambia mama watu mchawi kweli?
Maneno yangu mimi dada yangu kaa bure. Yule mama amemchukua ndugu yetu, amemweka msukule.
Mama, mama. Dadangu. Mama.
Na kwa hili walilolianzisha, asiporudi ndugu yetu, vita kubwa itatokea hapa duniani. Sitoi mguu wangu mimi kurudi au kuondoka sehemu yoyote hapa mpaka ndugu yetu apatikane. Basi usilie dada.
Hivi Tatu, kwa tetesi ambazo tunazisikia hapa kijijini, inaonyesha fika kwamba wewe na mamako ndio mmehusika kwenye kifo cha wifi yako. Hivi kuna kweli ndani yake?
Hizo habari unazosikia sio sahihi. Na unavyozidi kuongea kwamba unasikia habari kwamba sisi, mimi na mama yangu tumesababisha kifo cha wifi yetu, sio kweli.
Sikiza shoga yangu, siku zote wanasema lisemwalo lipo na kama alipo basi liko njiani laja. Kwa dalili zinazoonyesha, yani inaonyesha dhahiri kwamba wewe na mama yako ni watu ambao mnahusika katika kifo cha wifi yako. Hata sasa mkiangalia hapa kijijini kwetu hapa, nyumba yenu, yani ndio watu ambao mnahusika kwamba mnajua dini, dini, dini na nyinyi. Maskini ya Mungu, mwangalie yule kaka yako. Asubuhi dini na yeye, mchana dini na yeye, mpaka jua linapozama dini na yeye. Hivyo hamuoni kwamba mnajitia aibu?
Kwa unavyosema ni sahihi.
Haya maneno unayosikia sio kweli. Kama kuna watu wanaongea kuhusu sisi ni wachawi au mamangu ni mchawi, wanatukosea sana. Jaribu kuachana nayo mambo.
Hamna shoga yangu, sikiza nikwambie, sawa? Mimi unajua rafiki yako. Afu wewe hapo ndo nyumbani kwenu. Hamna kitu ambacho kitaendelea hapo nyumbani kwenu usikijue. Wewe niambie tu. Kwa nadhani mimi nitasema.
Yaani unavyozidi kuongea kifo cha wifi yangu unaniumiza. Ni bora tuachane na hizi habari.
Haya basi rafiki yangu, mimi nilikuwepo.
Alikuwa anakuambia nini yule?
Sasa alikuwa ananiambia habari za wifi yangu
Kifo cha wifi yetu kinamhusu nini?
kwamba sisi ni wachawi tumemuua.
Wachawi? Sasa watu kama wale inabidi leo usiku twende tukamshughulikie.
Kwa upande mama, naomba Mwenyezi Mungu anijalie nijifungue salama.
Amina baba.
Yaani naomba Mwenyezi Mungu anijalie nijifungue salama, haswa ndoto ya mume wangu kupata mtoto wa kiume.
Atakuwa mume wangu huyo.
Alafu siku ile utakapojifungua mimi naomba nimuite jina mtoto.
Asante wifi yangu, maana nitashukuru na hata kaka yako naye atafurahi. Yani nitashukuru sana na Mwenyezi Mungu atujalie atukuzie salama.
Angalia kwanza sura.
Na kuahidi nitakuletea mume aliyekuwa bora na nitamfunza mafunzo yaliyokuwa mema. Haya, ngoja niingie ndani mama.
Haya mama, kapumzike, kapumzike mama yangu. Mpumzishe mume wangu huyo. Tuone katajifungua salama. Hey, Mungu ajaze. Hey, Mungu anamjua. Anamjua? Huyu ameakanyaga mwaka huu. Yule. Sijui.
Aya, niambie mama Kijacho.
Mume wangu, kwanza naanza kutanguliza samahani. Naomba msamehe kwa ile swala nitakalokuambia.
Mke wangu, nilishakwambia ukiwa na tatizo lolote niambie. Si unajua jinsi gani ninavyokupenda. Mimi nipo tayari kwa kufanya jambo lolote lile ambalo utaloniambia. Niambie, usijali.
Haya, asante mume wangu. Lakini mume wangu, nataka kukuambia swala moja.
Kuhusu familia humu ndani sasa hivi. Yaani mume wangu siku hizi nimekuwa nasumbuliwa, aswa mama pamoja na wifi. Yaani wamekuwa wananisumbua. Mama na wifi ni wachawi. Usiku wao wananifuata mume wangu.
Hizo ni ndoto tu mke wangu. Ndio maana kila siku nakwambia zidisha ibada.
Ndio ile kila siku wananifuata mimi. Aswa ile, yaani mwisho jana mama amenifuata, amenishika tumboni. Na nikiwa ndani ya kwenye usingizi mume wangu.
Sikia nikwambie. Mimi siamini kabisa kama mamangu anaweza akawa mchawi.
Lakini mume wangu, yaani sasa hivi naona limezidi kuwa tatizo kubwa kiupande wangu.
Atakuja jana, alikuja jana, atakuja leo, kwa sababu unamfikiria vibaya, na binadamu yote ukiwa unamfikiria vibaya, siku zote lazima atakuwa anakutokea katika ndoto. Nisikilize, mama yangu sio mchawi, na nilishakuonya. Kwa nini unataka tugombane kwa sababu ya mama? Kwa nini unataka tugombane, yaani unigombanishe mimi na mama yangu?
Hamna mume wangu, sina lengo hilo.
Sawa. Basi hili swala mimi nitalifanyia kazi. Ila nachokuomba tu, endeleza kufanya ibada, endeleza swala,
Sawa. Mume wangu mimi najitahidi sana kwenye ibada, lakini sasa hivi naona nazidi kuzidiwa, yaani nazidiwa sasa hivi.
na kingine muda mwingi kuwa katika udhu.
Haya, asante mume wangu.
Hebu mpeleke wifi yako ndani. Mpeleke ndani nimekwambia. Nenda naye ndani. Alafu unajua sio vizuri hii tabia ya kumpiga mwanamke wako.
Mama, hebu naomba nimwadhibu mke wangu mama. Haiwezekani mama, kila siku anakuita wewe ni mchawi alafu unakaa tu unamtetea.
Unamwadhibuje kutokana na hali? Kwanza mimi si unaamini kwa mama yako.
Nafahamu ni mama yangu.
Sasa kama mamangu nakuomba utulie. Yule mkeo ile ni ujauzito tu. Sasa huwezi ukampiga akiwa na hali ile mwanangu vibaya.
Lakini haiwezekani mama, kila siku anakuita wewe ni mchawi.
Hilo neno tu mwanangu.
Hata kama ni neno mama. Lakini angalia jinsi gani anavyonizalilisha. Haiwezekani kila siku anakuita wewe ni mchawi. Tena ananiita, angalia mfano watu wakiwa wanasikia. Itaonekana vipi katika hii familia?
Wajawazito ndio tabia yao kumchukia mtu. Huenda ananichukia tu kutokana na mimba yake. Anaweza kupata mimba nyingine akawa na furaha na mimi.
Sawa.
Lakini usichukue jukumu hilo mwanangu tafadhali.
Okay, naomba nisamehe basi. Lakini mama, jaribu kukaa na mkweo. Hii tabia sio nzuri anaoifanya.
Haya, mimi nimekusamehe. Na adhana ikiadhiniwa uende ukaswali huko huko, lakini kurudi tena hapa ndani maana una hasira sana, unaweza kumpiga mtoto wa watu.
Mimi nakuahidi sitakuja kumpiga tena, lakini atambue tu anachokifanya sio sahihi na ni makosa makubwa sana. Naomba tu naomba ndala zangu hapo.
We bibi wapi sasa hivi? Maana jua ndio hilo linazama. Wewe tena kuchu kuchu na wewe na wapi sasa hivi?
Shoga yangu wewe acha. Nitoka hapo dukani nirudi zangu nyumbani. Nimechoka.
Wewe naye ujambo, jua lenyewe ndo kama hilo, wewe tena uko peke peke peke.
Wewe acha mtihani tu. Dukani hapo shoga yangu. Na wewe saizi wapi?
Unauliza tena wakati unaona hii sisi ndo mida yetu vijana tena. Nami naenda zangu huko.
Naye shoga yangu.
Usiulize. Umependeza lakini maana naona mambo sio mabaya.
Asante.
Umenoga mwenyewe.
Tupo shoga yangu, mitihani yetu.
Mitihani gani tena?
Sina wakweza tumesahau.
Yale mambo hivyo bado yapo.
Wewe haya. Shemeji yako si nilimfuata? Nikamweleza yale mambo mwenzangu, nikataka kupigwa kabisa.
Yale mambo. Hivi ule bwana kuna kitu gani ambacho hataki kukiamini yeye?
Amini wapi mume wangu mwenzako mimi mtu wa dini.
Mwenzangu. Ila ule mama anakutesa. Hivi kwa nini hata siku moja asimfanyie mwanaye yale mambo ili na yeye mwanaye akakaa akajua anachokifanya mama yake? Kukutesa wewe mtoto wa watu na tumbo kama hilo hapo ushajichokea. Wewe naye kwa nini usirudi kwenu tumbo hilo ushajichokea hapo wewe?
Shoga yangu, ndoa ngumu, utarudi nyumbani wakati upo kwenye hali kama hii, nitarudi nyumbani nitapata ruksa nani?
Mwenzangu, Mtu anarudi nyumbani kwao ana mimba kajichokea, leo kesho anaenda hospitali. Sembuse hapo na nguvu zako kabisa na umetoka kuzurura huko.
Ah, mimi nakaa tu na bado naendelea tu kumwomba Mwenyezi Mungu atanijalia, nitajifungua salama. Basi Mungu ndo mpango wa kila kitu bwana.
Sema hata hivyo una moyo mwenzangu. Ila mimi siku nampania yule mama, lakini na kimwili changu kishogangu si atanikausha damu mimi.
Ah, wewe acha. Ehe. Shemeji yako ulikutana naye?
Nikutane naye wapi? Tena yani hapa na leo umekuja kunifikisha taarifa. Nadhani siku akuja kukutana naye nitampaka. Unajua kumpaka? Ataki ataniamini, asipotaka pia ataniamini vile vile.
Ah, shosti, kazi kwako.
Mie tena wala hata usijali katika hilo. Hapa ndo ngoma ngumu, yani hapa mwisho imefika hiyo. Shemeji huyo.
Niambie shemeji.
Na mbona leo nina bahati ya kukutana na nyie? Maana muda sio mrefu nimetoka kukutana na mkeo hapa. Sasa hizi tena nashangaa ninavyokutana na wewe.
Labda kuna neema inakuja. Na inawezekana leo shemeji yangu kaokota hela.
Naona haya, na wewe uko saizi wapi?
Ah, nimetoka hapo bwana kwa Shahabdara hapo. Nimetoka kusoma soma kidogo, si unafahamu? Lazima tusome bwana.
Ah, shemeji na wewe.
Ah, sasa shika basi.
Ah, bwana shemeji mimi nilikuwa natania.
Kwa sababu leo umekutana na mke wangu, umekutana na mimi. Kwa bora hata nikupatie zawadi, maana umekutana na watu wawili kwa pamoja. Inabidi iwe baraka bana kwako.
Aya, maana sina jinsi tena. Lakini sasa shemeji, mimi kuna kitu kimoja kinanitatiza. Hivyo kwa nini hupendi kumuelewa mke wako? Maana yule dada ni anapata shida, mama yako anaonekana anamfanyia vitimbwi, ila wewe hutaki kuamini. Kitu gani ambacho kinakufanya usimwamini?
Kwa hiyo ukiwa na mke wangu, mkiwa mnazungumza, mnanizungumza mimi pamoja na mama yangu, si ndio?
Sijamaanisha hivyo.
Kwa umbea anaukusanya, anakuja anakuelezea wewe kama nani. Sasa nisikilize kwa makini. Naomba uniheshimu. Na usije ukasubutu kumsikiliza tena mke wangu. Na siku yoyote nikiwakuta mnazungumza, basi nisikie mazungumzo ya maana. Lakini nikisikia mazungumzo unamzungumzia mama yangu, nikisikia mazungumzo mnamzungumzia mama yangu, ushemeji unaishi.
Shemeji, na wewe sio bure. Saa nyingine mama yako kashakupiga zongo hiyo.
Hello. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shemeji, samahani, unaweza ukaja nyumbani hapa mara moja? Ya, sasa hivi na mazungumzo na wewe. Sawa, nakusubiri.
Shem. Maswala gani? Wewe umenipigia simu na unaniambia mimi nije nyumbani kwako hapa. Alafu wewe haupo. Kwa hiyo subiri, usiniambie nipunguze sauti. Niko hapa nje, nimeingia ndani, nimegonga chumba chako sikuoni, haupo. Unaniambia mimi nije hapa wakati unajua hapa ndani kwako hapa unafuga wachawi, wanga wa hichi kijiji. Wamemficha dada yangu. Usiniambie nipunguze. Sikiliza. Niambie sasa hivi uko wapi, na kama ulikuwa na mpango wa mimi kuja hapa ili nilogwe, mimi kingunge, kama nyinyi mmemweza dada yangu tu, sio mimi. Usiniambie nipunguze sauti nisipige kelele. Wewe usinamwogopa kwa sababu ni mama yako. Sasa nakwambia hivi, kama mama yako anajifanya yeye ni mchawi, yani ndo kwanza uko chekechea. Mimi ndo na graduate hivyo naenda sasa hivi kusoma hapa form 4. Uchawi mimi mwenyewe naujua bwana. Niambie sasa hivi uko wapi? Na kufuata hapo, usitoke hapo. Shemu utakuwa umezingua unajua, usitoke hapo.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam.
Vipi, kwema kabisa?
Siku nyingine ukiwa unaniita, hakikisha unaponiita nikukute hapo hapo. So mimi unaniita kule kwenu kule, alafu wewe haupo. Nikiwaumiza wale.
Nisamehe kwa hilo shemeji.
Asema ulichoniitia.
Shemeji, kuna jambo mimi linanitatiza, na siku ya kwanza ulivyoniambia kama linanijia lakini linaondoka. Uliniambia dada yako hajafariki, hali ya kuwa mimi na uhakika kabisa nimemzika.
Wewe kuna mambo mengi sana huyajui. Na hii dunia unayoona tunayoishi hii, wewe unayoiona ya kawaida hii, sio dunia peke yake ambayo kuna viumbe wanaoishi. Kuna dunia ambayo wewe huijui, wapo watu wanaishi.
Ulimwengu gani ambao mimi siujui wakati ninavyofahamu dunia ni moja tu shemeji yangu?
Ndio maana nakwambia kuna mambo mengi sana wewe huyajui. Alafu mimi, wewe sio mbaya wangu. Mbaya wangu mimi ni mama yako wewe na yule dada yako yule. Wale wanajua dada yangu yuko wapi.
Unasemaje mama yangu mbaya? Hali ya kuwa kabisa unafahamu mama yangu sio mtu mbaya.
Naona vile visalasala vyenu mnavyosali pale nyumbani kwenu vinawadanganya sana. Ile nimetumika kama kichaka cha kujifichia maovu mnayoyafanya. Lakini mama yako wewe ni mchawi na mdogo wako ni mchawi. Wale ndio wanajua dada yangu amempeleka wapi. Na nakwambia, si mmeamua hii kitu iwe hivi, basi tutafanya hivi hivi, tuonane wabaya tu.
Isifikie hivyo. Hapana shemeji. Basi naomba nimfahamu zaidi ni nani aliyekwambia hilo jambo.
Nikishakwambia wewe itakusaidia nini? Dada yangu utamleta?
Hapana, ila nahitaji nimfahamu ni nani aliyekueleza hizo habari.
Shemeji, nikwambie kitu kimoja. Mtu aliyenipa taarifa hizi ni mtu ambaye mimi binafsi namwamini sana, na hata wewe pia unamwamini. Hizi taarifa nazokupa nimeambiwa na Bwana Kitundu. Kwa hiyo nilikuja tu kuangalia, je, kuna ukweli.
Na haiwezekani shemeji, kijiji cha pili tu hapo mtu anaweza katoka na kakimbia mkaleta taarifa. Siku ya tatu nakuja mmeshamzika dada yangu bila idhini yetu sisi. Wewe ni umeoa tu. Ndugu, tulitakiwa na sisi tuje msibani, mmemzika.
Shemeji, huyo mtu alokuambia hata mimi namwamini. Na kuahidi tutalizungumza zaidi hili swala. Wala sitakufelisha.
Na ulifanyie kazi kweli. Yaani katika hili mimi sitaki masiala kabisa. Yule ni dada yangu mimi, ananiuma. Na wewe ni shemeji. Shemeji kwa sababu ulimuoa dada yangu. Dada yangu sasa hivi hayupo. Na ukishindwa kumleta dada yangu, huyu shemeji tunafuta. Na usahau kabisa kama ulikuwa una shemeji kama mimi. Na nakwambia mara pili, mmeamua hii iwe vita. Na mimi nitaicheza.
Wewe mama nao ulikuwa wapi muda wote, mbona umechelewa kupika?
Mama, mimi nilikuwa naokota kuni kule.
Mama, si nilitoka pale tulikuwa tumeshachoma kuni wote, muda wote ulikuwa unafanya nini?
Sawa, umeniacha nimemaliza. Kisha unajua mambo yenyewe uzee, nachoka. Nachoka kabisa.
Wapi? Au unaenda kwa mzee Shomari nini? Maana ukawii kwenda kule.
Hapana, sio kwa mzee Shomari, lakini si unamjua yule babako. Sikiliza mwanangu. Tena nataka nikwambie kitu. Urithi ndio kupa mwanangu ni bora kuliko usingizi wako. Na maanisha na ujasiri ulioufanya wa kumtoa yule mtu, umepandishwa cheo. Sasa hivi wewe ni malkia. Yaani kama gwiji niseme gwiji wa magwiji.
Ni kweli mama?
Kabisa, yaani wewe ni wa juu. Unaonaje hapa mwanangu?
Hivi mama, sisi tukifa tunaenda peponi au motoni?
Kwa nini umeuliza swali hilo? Hivi ni nani aliyokwenda akarudi akakwambia habari hizo? Wewe unasikia kuna mtu kabisa kachimbiwa kaburi, kazikwa, akarudi, akaja kusema jamani mkifa kuna pepo huko peponi au unaenda motoni. Mwenzangu hilo silijui. Kwa nini kwanza unaniuliza hivyo?
Unajua mama, kuna vitu viwili nafikiria.
Cha kwanza,
Mara kwanza nimetenda ubaya, sasa hivi nimelipwa wema. Sasa nafikiria sisi tukifa tunaenda wapi?
wema upi unaozungumzia hapo?
Wema wa kupandishwa cheo.
Basi hakuna ubaya. Kama umefanya jambo ukapandishwa cheo, sio ubaya. Ina maana kama mfanyakazi wewe ndio mfanyakazi bora. Yaani umefanya jambo na ukapandishwa cheo, wewe ni malkia. Malkia, gwiji wa magwiji. Hakuna ubaya hapo katika kupandishwa cheo. Yaani umefaulu mtihani.
Kwa sasa hivi nitaanza kumzidi kuanga
Yule dogo. Nyama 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 nyama. Nyama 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 nyama. Mwanangu, sasa hivi wewe umekuwa, wewe ni malkia. Sasa inabidi upulize. Malkia kwa kuitaka mizimu kutakasa, puliza tena, weka, puliza tena mara tatu, puliza. Sasa tukitoka hapa unabidi tuende Sumbawanga. Wapi? Ukakabidhiwe cheo kwa wakuru, kwa wakuru. Ndembo twavina, ndembo wachawi lelo, ndembo wachawi lelo, ndembo wachawi lelo. Wachawi kalijajaja, wachawi kalijaja, ndembo twavina, ndembo wachawi lelo, wachawi kalijajaja, wachawi kalijaja. Umekuwa mwanangu, umekuwa mfalme, Wewe ni mfalme, wewe ni sultani. Umesikia? Sultani wa wote. Wewe ni mwanangu mkubwa sasa. Umekuwa.
Tatu, umemwelewa mama ndani vizuri?
Kikweli wewe na mama mambo mnaongea ndani nimewaelewa. Ila kinachoniogopesha kuhusu uchawi, sisi tumeanza tukiwa watoto wadogo. Haya mambo hatufai, hebu tumwachie mama afanye haya mambo.
Hapana, unakosea. Mambo haya sio ya watu wazima. Mambo haya ni mtu yoyote. Mimi, mama, angalia. Tangu tumeanza uchawi, kuna baya alilotupata? Mpaka wewe unakuwa na wasiwasi. Una wasiwasi gani Datatu? Msikilize mama, nisikilize mimi. Mbona mimi niko hivi? Wewe mbona unakuwa hivyo? Mama kaanza uchawi muda kitambo. Kalisishwa na bibi yake mzaa mama, tena akiwa na miaka 6. Mimi mwenyewe mama kanianzisha nikiwa na miaka 10. Wewe mtu mzima dada, unaogopa nini?
Ni kweli mwenzangu, ninavyokuona wewe umekomaa kwa uchawi. Ila kumbuka mimi ndio nimeingia muda huu. Haya mambo siyaelewi. Ninavyozidi kufanya uchawi ninachanganyikiwa.
Sasa tulia. Mimi na mamako tushakuingiza. Utaelewa taratibu, taratibu utaelewa mambo.
Basi sawa. Kama ni mama yangu amenieleza kuhusu hili jambo, itabidi nimuunge mkono. Na ni mama yangu, siwezi kumpinga kuhusu chochote. Hivyo nimekuelewa. Nitaifanyia kazi.
Hapo sasa umesema.
Maneno yangekuwa mkuki wangeniua, kama binadamu kuchukia akiamua. Oh. Ah, kadogo. Unatoka wapi? Maanake umetoka huku unaenda wapi?
Natoka matembezi naenda nyumbani.
We. Sasa maanake wewe kila siku mimi unakuwa unanisumbua, unanisumbua, unanipelekesha pelekesha. Sasa jibu langu vipi? Maanake upo kimya wewe mwenzangu.
Jibu gani? Mimi na wewe? Jibu hamna.
Ah, usifanye hivyo wenzio.
Sina jibu, siwezi kuwa na mtu kama wewe, mataputapu.
Ah. Yaani unajua wewe jinsi hivyo ulivyo hivyo. Yaani wenyewe wazungu wanasema easy to carry yani. Yaani nakuchukua hapa nakubeba huku nakupeleka kule. Nikitaka kuweka mgongoni nakuweka kichwani.
Tupo wengi.
Eh.
Watu kama tupo wengi.
Sasa unifikirie fikirie basi hata kwenye kipande cha nyama cha moyo wako.
Sina muda huo mimi.
Alafu sasa yaani wewe kwanza sijui unalingia nini?
Hicho hicho nacholingia na mimi nalingia hicho hicho.
Unajiona piskali mwenyewe kumbe. Kwenye hichi kijiji hiki nani unabidi uwe na watu kama sisi wakina machafuko. Tumechafua kila hali ya hewa humu. Yaani nimechafua.
Ndo kachafue na wengine, sio mimi.
Uliza hapo nani mimi asinijua. Wewe unalinga wewe nani bwana unalinga? Una nini wewe? Una kitu gani?
Hicho hicho.
Yaani ujue ndio maana watu wanaposema kwamba wewe mchawi hawajakosea. Wewe una nini wewe? Mwanga ndio maana wewe ukui. Kwa sababu umebeba mizigo ya watu wewe, ndio maana unafuki. Wewe ungekuwa sio mchawi, ungekuwa mkubwa mrefu kama mstimu. Ni auba wewe. Sasa nakwambia wewe na utaona sasa kufanya mimi mwenye kwetu nimeaga. Kwetu mimi kwetu nimeaga. Oh, kwetu nimeaga. Kwetu na nakwambia kabisa ni wewe utaona ninavyokuonyesha mimi. Ni auba wewe kwanza. Wewe mambo gani haya tunaonekana tu ujinga.
Kimekuleta nini we ng'ombe? Kilichokuleta hapa nini we mnafiki wa kijiji?
Shikamoo mama.
Shikamoo kama mali katundike kwenye mikorosho kila mtu aione. Kimekuleta nini? Kimekuleta nini hapa? Mnafiki wewe. Hivi wako tuzalisha sisi kijiji chote hiki? Eti sisi wachawi. Wewe uchawi unaujua wewe? Yaani wenzio wako shule uko wanachongoa kalamu, wewe unachongoa mdomo, si ndio? Nisikilize vizuri. Nitakuja kukufanyia jambo hilo. Hii dunia itakatika vipande vipande na ndugu zako watashangaa. Wewe
Mama nisamee, lakini mimi hapa nilikuwa napita tu. Nimwambia nije kumpitia Tatu, kuna sehemu nilikuwa nataka nisindikize.
akusamehe nani wewe? Huyo Tatu mwanao wewe. Na akusindikize wapi mnafiki wewe? Ondoka. Nimesema ondoka. Toka. Nyo. Mtoto mdogo mambo makubwa. Wewe chezea wengine hangu wagumu. Pumbavu wewe.
Kazu.
Ah. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam kaka.
Niambie dada yangu.
Yaani hapa kama Mungu vile tumekutana hapa. Maana huu mguu umetoka nyumbani kwenu.
Ah, okay.
Lakini kilichonikuta huko leo sina hamu kakaangu.
Shida nini tena?
Yaani mama yako kanifukuza leo kama mbwa. Unajua kanifukuza kama mbwa. Afu kama unavyojua kakaangu mimi wewe nakufahamu toka nipo hivi mpaka hapa sasa hivi nilivyo. Na ukiangalia mimi na dada yako ni mtu na marafiki zake, lakini nimeshangaa eti leo mamako kanifukuza. Kuuliza nasema ukweli.
Ukweli gani tena?
Unajua mimi natamani kukuambia. Lakini sasa
Hebu niambie jamani, eh? Niambie. Usiogope, wewe niambie, kuwa free. Shida nini? Niambie.
unajua kukazua wewe kuna kitu ambacho ukijui. Afu hapa kijijini watu wote wanajua. Ila kuja kuongea ukweli ndio kitu ambacho watu wanakiogopa. Hii shida inatokea yote ni kwa sababu ya kifo cha mke wako.
Mbona unazidi kunichanganya? Mama amekufukuza, mara mke wangu. Kwa nini unamzungumzia mke wangu aliyekuwa ameshafariki tena?
Nimesema mke wako eh? Lakini ndio kweli ni mke wako. Kwa sababu gani? Unajua Kazua, kifo cha mke wako ni mama yako na dada yako ndio watu waliohusika na kifo cha mkeo.
Naona unaanza kuvuka mipaka. Naona kabisa unaanza kunigombanisha mimi na mama yangu. Hivi mama yangu jinsi gani alivyokuwa anampenda mkwewe, dada yangu jinsi gani alivyokuwa anampenda wifi yake. Leo hii mama yangu na dada yangu asubutu kumuua mke wangu. Hayo maneno umeyatoa wapi?
Hicho ndio ambacho kinatatiza na kitakusumbua. Kazua, mimi ndo nakwambia ukweli. Yaani siku zote mtu anayesema ukweli huwaga anapingwa.
We dada, naomba unisamehe. Naomba uchunge hiyo kauli yako na naomba uchunge huo ulimi wako. Mama yangu hawezi akamuua mke wangu. Tafadhali, kama una lingine niambie. Na kama umenisimamisha hapa kwa ajili ya kuniambia huo upuuzi wako, naomba usije ukajirudia tena.
Mtu anayekwambia ukweli siku zote anakupenda.
Sawa.
Sasa kaa ukijua taarifa ndio hiyo. Nenda nyumbani kakae chini lifikirie hili. Utakuja kupata ukweli.
We chunga ulimi wako huo.
Nyinyi ndio mnajifanya mnaongea sana wakati wa kulewa, si ndio? Hii ni adhabu yako ndogo. Nimepata taarifa zako. Mkishalewa mjitambui. Sasa hii ndio adhabu ya kwanza tunakupatia. Rudia tena uone. Utalima sana mwaka huu.
Wa shemeji. Salamu alaykum.
Wewe umefuata nini hapa?
Lakini ni vyema ungeitikia salamu.
Salamu yako haina cha msingi chochote itakacholeta hapa. Umefuata nini?
Ninavyofahamu Muislamu yoyote salamu bora kwake ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Narudia tena. Salamu yako haiwezi karudisha chochote ninachokitaka mimi. Na nilishasema wewe na familia yenu wote mnakaa kwenye kale kajumba kale. Sitaki hata mtu aje hapa kukanyaga mpaka dada yangu mtapomrejesha.
Ulivyokuja msibani ulinitoa pembeni na ukanieleza kwamba dada yako hajafariki. Kwa nimekuja hapa ili nifahamu kauli yako ilikuwa inamaanisha nini.
Hivyo unanielewa? Unanielewa? Dada yangu yuko hai. Dada yangu yupo hai. Na wewe kama umeshindwa kumrejesha dada yangu, toka hapa, nenda nyumbani kwenu. Kaandike talaka, ilete hapa, mimi nitaipokea. Alafu mimi nitajua namna gani ya kumrejesha dada yangu. Na narudia tena, sitaki kukuona wewe wala wale wenzio wale mnakanyaga hapa.
Shemeji, nitaandikaje talaka kwa marehemu? Nawezaje nikaandika talaka aliyakuwa mtu ameshafariki?
Dada yangu hajafa. Narudia tena na tena, dada yangu ni mzima, hajafa. Mlichokizika nyinyi ni kitu kingine, sio dada yangu. Dada yangu yuko hai. Na ili wewe uendelee kuwa shemeji yangu, mrejeshe dada yangu hapa. Asiporejea, mimi na wewe hatuna ushemeji, na usahau kabisa kama ulikuwa na shemeji kama mimi.
Kwa hiyo unahitaji mimi niende makaburini nikaifufue maiti ili nikuletee?
Wewe unielewe. Hem, toka. Toka. Toka bwana. Na nakwambia tena, sitaki mtu yoyote akanyage hapa anatoka kwenye familia yenu. Mlielewe. Hem, toka haraka bwana. Teta ujinga hapa. Mleta familia za kichawi zinakuja kuja hapa zinalogo, na hiki kijiji nawaambia nitawanyoosha.
Hey Mungu, naomba unisamehe. Nimefanya makosa sana kumuua binadamu mwenzangu.
Tatu. Tatu. Una nini mwanangu? Sina kuuliza una nini?
Mama, unajua kwamba nimemuua wifi yangu.
Sasa ndio kinachokuuliza hapa. Kama umefiwa na wala yako wa kwanza ni? Ha! We mtoto vipi?
Nafsi yangu inaniuma mama. Nimefanya kitu ambacho hakiko sahihi kumuua wifi yangu. Mama, kumbuka yule ni binadamu, sio mnyama.
Na kama angekuwa mnyama basi tungeitwa sisi wawindaji na sio wachawi. Lazima tuue mtu.
Mama, nafsi inaniuma, nafsi inaniuma mama. Kitendo nilichofanya sio sahihi mama, kumuua binadamu mwenzangu, tena wifi yangu mimi.
Afu wewe kuwa makini. Tena kuwa makini kabisa na hizo habari zako zinazokuweka hapa na kulialia. Sipendi ujue. Hivi unamwona yule mwenzako kidogodogo? Eh? Mbona yule yuko shupavu, tena yupo imara. We kubwa jinga? Ha?
Mama, unachukulia poa.
Wewe unachukulia moto, si ndio? Nisikilize. Hizo habari zako za kukaa hapa, basi nenda katangaze. Katangaze upendo mwanangu Festa. Nenda katangaze kwamba mama mchawi, wewe mchawi, tumemuua wifi yetu. Nenda kaseme.
Sasa sikia mama, hiki nilichokifanya kwa sasa kinatosha. Sifanyi tena.
Utafanya.
Nimemaliza.
Eti nimemaliza, utafanya pumbavu wewe. Basi utatoka wewe kafara safari hii. Pumbavu mkubwa wewe.
Kaka. Kaka nisaidie kaka. Kaka nisaidie kaka. Kaka nisaidie, mimi nimetumwa tu hapa. Kaka nisaidie. Nisamehe mimi. Sio mimi, mimi nimetumwa tu kaka. Nisamehe kaka. Nisamehe kaka. Nisamehe, sio mimi. Mimi nimetumwa tu hapa kaka. Mimi nimetumwa tu. Kaka nisamehe. Sio mimi. Sio mimi.
Shezua, njoo nyumbani hapa. Napokaa mimi hapa. Fanya haraka. Acha hicho unachokifanya, fanya haraka, njoo hapa.
Habe mwanangu.
Nisamehe kama nitakuwa nakukosea.
Mimi nishakusamehe, wewe ongea tu.
Najua mama, tunaambiwa kwamba usimdharau mama yako wala uruhusiwi kumpiga kibao mama yako hata akifanya jambo lolote lile baya.
Haswa hivyo ndivyo ilivyo.
Mimi nakupenda sana mama yangu.
Na mimi nakupenda pia mwanangu
Nakupenda wewe, nampenda mdogo wangu pia, na nampenda mke wangu. Naamini kabisa wewe pia unanipenda mimi pamoja na mke wangu.
sana tu.
Mama, kuna jambo linanitatiza.
Jambo?
Ndio.
Jambo gani hiyo?
Ila kama nitakuwa nakosea, naomba unisamehe kabla sijakwambia. Watu wananiambia eti mama wewe ni mchawi.
Mimi mchawi? Hey Mungu. Mungu ndio shahidi mwanangu. Mimi mchawi? Hivi mwanangu, unajua watu hawapendi kuona maendeleo yetu. Hivi tangia mimi hapa wewe kukuzaa na huyo mdogo wako wa kike, uliwahi kusikia kwamba nilipata mtoto kafa au nimemuua mtu, yani naye kafa mtu yoyote yule katika jamii yetu?
Hapana, hata mimi najiuliza hayo maneno ameyapata wapi? Kwa sababu mimi nakufahamu mamangu upo katika dini. Mamangu swala tano, dada yangu swala tano. Wanasemaje wewe ni mchawi? Na wana ushahidi gani kuhusu hili swala?
Binadamu akikuchukia mambo mengi atakuzulia. Hawapendi watu hivi tunavyoishi, wanaona mimi hapa mume baba yenu hayupo, ndo tunapata vitu hivi michele sijui nini nini, tunaweka ndani vyakula tunavuna vingi tu. Kwa hiyo watu hawapendi kuona haya maisha tunayoishi, lazima wataweka vitu vyao vya ajabu ajabu. He?
Nisamehe basi mama. Sikuwa na nia mbaya, nimekuuliza tu ili nifahamu. Na naamini mamangu wewe sio mchawi, bali ni maneno tu ya watu.
Mimi nishakusamehe mwanangu. Nimekusamehe kabisa mwanangu. Wala usiwe na wasiwasi. Mimi sio mchawi kabisa.
Shemeji, nini kinaendelea?
Muulize wewe.
Wewe Tausi, shida nini?
Kaka amenikuta hapo. Nilikuwa nachota mchanga.
Sawa, amekukuta unachota mchanga. Shida nini?
Sio mimi kaka. Mama ndo alonituma.
Kwa mamangu amekutuma ili uchote mchanga, si ndio? Kwa ajili ya nini?
Ameniambia tuje tuchukue mchanga. Tumloge kaka ili tumuue kama tulivyomuua mke wako
Kwa hiyo mke wangu mimi kifo chake kimesababishwa na wewe, si ndio? Nakuuliza, mke wangu kifo chake kimesababishwa na wewe?
na mama yako na dada yako.
Hivi mke wangu amekosea wapi? Kuna kitu gani mke wangu amefanya mpaka mmediriki kumuua? Nakuuliza Tausi.
Bwana Zua, Bwana Zua. Yaani hiyo hali wewe unayoisikia sasa hivi, mimi nishapitia muda mrefu sana. Alafu sidhani kama ina maana yoyote ya kuwa hivyo. Kwa sababu hili jambo nilishakwambia mara kibao tu, haukutaka kuniamini.
Shemeji, tambua yule ni mke wangu. Tambua jinsi gani nilivyokuwa nampenda mke wangu. Kwa nini amenifanyia kitu hiki?
Yule mimi ni dada yangu, ndugu yangu wa damu. We mkeo unaweza kaachana naye tu, ila undugu wangu mimi hauwezi ukavunjika hata siku moja. Sasa nachokiona huyu, kwa sababu tayari mwenyewe ushasikia aliyoyaeleza. Huyu tumchukue hapa tumpeleke kwa Bwana Kitundu. Ataenda kueleza yote, machache sana.
Swala la kwenda kwa Kitundu hapana. Nyinyi kama mnahitaji kwenda kwa Kitundu mchukue mpeleke, lakini mimi siwezi kwenda kwa Kitundu. Na swala la mama mimi nitajua jinsi gani ya kulifanya.
Ngoja ngoja ngoja. Mimi nakueleza masuala ya maana hapa, wewe unasema kwa Bwana Kitundu huwezi kwenda. Hivyo kweli inakuuma wewe? Wewe umeumia kweli wewe?
Sina maana hiyo shemeji.
Hauna maana hiyo kivipi? Ungekuwa hauna maana hiyo tungeenda mimi na wewe kwa Bwana Kitundu.
Siwezi kwenda kwa mganga.
Unaletea viimani vyako hivyo viswala swala mnavyoswali hivyo, afu kumbe nyumbani kwenu wote wachawi tu. Sikiliza. Yaani kuna mashehe na maustazi wenzio kibao tunakutana nao huko, tunapishana nao kwa waganga. Mimi nakueleza jambo hapa la kwenda kumtafuta dada yangu, jambo la msingi, wewe unaniambia huwezi kwenda kwa waganga. Wewe haikuumi wewe. Mimi naniuma kinoma yani. Tembea basi, naona wewe haikuumi. Tembea. Si umeamua kwenda? Nenda wewe, si kuhusu. Mimi nitaondoka naye huyo. Inuka.
Nilikuwa ofisini kwangu, amekuja Sheikh Zua pamoja na shemeji yake wakiwa wamemkamata huyu binti. Binti huyu amekamatwa akiwa akaenda kuchota mchanga kwa bwana shemeji yake Zua, na lengo la kuchota mchanga anahitaji kumloga huyu bwana kama alivyorogwa dada yake mpaka akafika hatua ya kufariki. Katika kumuuliza amethibitisha na ameweka wazi kwamba wewe Mama Zua ndio umemtuma huyu. Na mimi kama mnavyonifahamu, waga sifichi jambo, pia siwezi kufumbia kitu kibaya katika kijiji hiki. Mimi ndio niliyotega ile dawa, mimi ndio niliyofanya kila jambo pale kwa ajili ya kuweka salama ile nyumba, kwa sababu tu imeniuma kumuua binti mdogo kama yule, tena akiwa mjamzito.
Na sio kwamba kafa, nafahamu fika yule binti yupo. Na hapa ninapozungumza mimi namuona mkeo na ninajua mahali alipo. Binti, naomba zungumza ukweli wote kama ulivyozungumza pale.
Ametuma mama. Kaniambia nikachote mchanga tumloge anko, tumuue.
Bwana Kitundu, huyu na huyu mama jambo lao ni moja. Yaani hapa hawa hawawezi kuongea kitu chochote. Wewe kweli si unaujua? Mwaga mchele hapa, tupo wote kabisa hapa.
Uwezo wa kumrudisha dada yako mimi ninao hata sasa hivi. Lakini ya nini nijisumbue? Swala ambalo mfanyaji mwenyewe yupo pamoja na mwanawe, na hawa wana uwezo wa kumrudisha.
Mama, niambie, zungumza ukweli. Mamangu kweli ni mchawi? Mamangu umemweka ndondosha mke wangu.
Nisamehe mwanangu. Nisamehe baba. Nisamehe baba.
Kaka. Kaka. Ni kweli hayo yote yaliyotokea tulifanya mimi na mama yangu. Kwa niaba yake naomba msamaha kaka, tusamehe. Mimi mwenyewe ndo nilimua wifi yangu. Kaka, naomba tusamehe kaka. Mama, unaona haya yote nilikwambia tusiyafanye, lakini ukaforce tuyafanye mama.
Mwanangu, sio muda kulaumiana.
Mama, umefanya kosa gani?
Nisamehe mwanangu.
Okay, mimi nahitaji nifahamu mke wangu yupo ama hayupo. Niambie basi.
Baba, nisamehe. Narudia tena, nisamehe mwanangu. Tutamrudisha. Sababu ni siku mbili tutaingia zikwe. Hajakatwa hata ulimi baba. Nitamrudisha mkwe wangu. Nitamrudisha mimi.
Mimi hizi habari za tuta tuta hizi mimi sizitaki. Nachotaka dada yangu awepo hapa sasa hivi, wamrudishe. Tuta tuta. Wamrudishe dada yangu.
Kila jambo lina utaratibu wake. Hata kumchukua dadako kumweka msukule hakufanya hadharani, kila mtu anaona. Hata kumrudisha kwao watamrudisha pasipo nyinyi ya kuona. Ila natoa ahadi na ninawatoa amri kwao, usiku wa leo kuamkia kesho asubuhi, basi bwana mkewe awe tayari kasharudi. Vinginevyo nitakachokifanya nitakuja kunichukia familia nzima.